Wakati dunia, Afrika, Tanzania pia bila kusahau Uganda ambako Zarina Hassan mwenyewe amezaliwa, Kenya pia kwa kina Tanasha Donna. Maswali yamekuwa mengi na comments za aina tofauti tofauti zimekuwa zinadropishwa kupitia peji ama kurasa ya Zari mwenyewe The Boss Lady. Hii yote ni baada ya Zari mwenyewe kuamua kufanya ambacho amekiamini ni kitu kizuri kwenye siku ya kina baba leo duniani. So pia natamani kuona mchango wako ndugu yangu sehemu yoyote ambapo unatokea sasa hivi kupitia chama la wana Gossip Unlock GOSSIP. Hizo ndo kodi ambazo sisi tunaingia nazo town. Usisahau pia kwamba the way ambavyo una subscribe hapo ndo unakuwa wa kwanza kabisa na unakuwa karibu na gossip kama gossip, yani GOSSIP. Mimi na enjoy sana kuwa na wewe kwa sababu bila wewe si kitu chochote. So moja kati ya kitu ambacho Zarina Hassani mwenyewe amekifanya tena kwa ushujaa, mimi naweza nikamuita superwoman au vipi bwana. So moja kati ya kitu ambacho pia inawezekana hakikutegemewa, mimi naweza nikasema ni kama Zari atamposti Diamond Platnumz this time kupitia kurasa yake ya Instagram, yani ukurasa wake wa Instagram ambao unamiliki followers wa kushato, wataalamu wa mambo wanasemaga hivyo, lakini pia unaruhusiwa kusema followers wa kutosha au vipi bwana. So amepost picha ambayo kiukweli imezua gumzo. Mimi sijui kwa nini imezua gumzo, ila ukiniambia wewe pia mtizamo wako, mimi nitaamini pia kwa nini imezua gumzo. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho mimi nakiamini ni kwamba Zari na Diamond Platnumz ni wazazi. So Diamond Platnumz akiwa amezaa na Hamisa Mobetto, akiwa amezaa na Tanasha Donna, lakini pia bila kumsahau Zarina Hassani. Leo ukurasa wa Instagram ni ukurasa wake, kwa sababu hawa wote ni wanawake ambao wana appreciate kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu ameleta watoto au vipi bwana? Sijui wewe kwako kama haikai poa yeye kuwa posted na wanawake zake wote ambao amezaa nao, eti tu kwa sababu amekuwa haishi nao, lakini appreciation sometimes inakuwa za muhimu kwa sababu anawalea vizuri, tunaona watoto wanachanua, lakini pia amekuwa anapongezwa kwa wingi na wanawake zake hawa hawa ambao amezaa nao. Japokuwa kuna time bibi ya Tanasha Donna kama alitaka kuchafua hali ya hewa kwa kulalamika kwamba matumizi na vitu vingine haviendi sawa, lakini hii haikuwa sababu bwana, kwa sababu baadaye tuliona mambo yamekaa sawa. Halafu unaona zile kina Tiffah ambavyo wakija Tanzania wanamlilia baba yao, wanaonyesha love kwamba wanamkubali, lakini pia amekuwa akiwalea vizuri sana. So shout out nyingi sana kwako Diamond Platnumz, lakini wewe pia usisahau kumpa shout out nyingi baba yako sehemu yoyote ambapo yupo, kwa yale mengi mazuri ambayo amekuwa akikufanyia siku zote za maisha yako. So leo kama siku ya kina baba duniani, niambie pia kupitia press ya comment hapo chini, utamfanyia nini baba yako ama utamlipa nini kipindi hiki ambacho yeye amekulea mpaka umefikia hapo. So pia unaruhusiwa kuniambia unafikiria kumsaidia ama kumchangia kitu gani babako, ama kumposti tu inatosha pia. Fanya hivyo, dropisha down comment yako nijue kama unaamini pia ukimposti tu inakuwa inatosha. So mimi nitaenjoy pia kuona mchango wako. Mimi pia nikiwa kama baba, asante nyingi sana kwa mama la mama. Naamini pia utakuwa umeniposti japo sijapitia huko. So asiwe Platnumz tu jamani, au vipi? So shout out nyingi sana ziende kwetu sisi kina baba. Nimeona maswali yamekuwa mengi sana kwa Zari. Kwa nini umemposti mnyama wakati sasa hivi una maisha yako? So hizo ni baadhi ya comment ambazo nimeziona. Natamani kuona mchango wako kwenye hili. Kama unaona iko mbaya Diamond Platnumz kuwa posted na Zarina Hassani, pia unaweza ukaniambia hapo chini. Wengi labda nimeona kuna watu wanauliza kwamba Zari leo litakuwa mposti kidogo na Mr. Ivani marehemu akumbukwe kidogo, marehemu naye pia bwana umkumbuke kwa sababu una watoto wake watatu jamani. Kile kilicho hai ni zaidi ya kile ambacho kimekufa. Thamani yake huwaga inakuwa tofauti sana. Sina maana mbaya, lakini pia hiyo ni comment ya mdau mmoja ambaye alikuwa ameiandika kwamba kilicho hai kina nguvu zaidi ya kile ambacho kimepumzika. Lakini pia hili ni penzi ambalo limekuwa linaendelea kidogo, bado liko active, naweza nikasema hivi siku kadhaa ambazo zimepita. Niambie pia mtu wangu sasa hivi unalitizama GOSSIP sehemu gani? Natamani kufahamu hivyo. Sasahau pia the way ambavyo una subscribe, tunaenda wote mjini mapema kabisa. Vile ukitana on notification kengele unanikuna ile mbaya. Mimi na enjoy kuwa na wewe na familia kubwa kabisa ya Gossip Unlocked. Sijapata time nzuri leo ya kutoa shout out kwa wanangu ambao mnaifuatilia vizuri Gossip Unlocked, lakini kesho amini ya kwamba mapema kabisa mimi nitapita na nyie Comment zenu nitaishi nazo sana. Niambie pia babako yuko wapi sasa hivi na unampa hai akiwa sehemu gani. Gossip Tomorrow itahakikisha nafanya hivyo. Asante sana. Tomorrow is another beautiful day.